Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, mtoto kawaka kawakika. Mtoto kawaka kawakika. Zari Boss Lady bwana, hizo picha aliweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram, picha fulani hivi za kwenda. Waswahili wanasema kwamba picha fulani hivi za kwenda, unaona bwana. Alafu hapa Zari Boss Lady location inasoma Kampala Uganda. Location inasoma Kampala Uganda. By the way, siku mbili zilizopita alikuwa amealikwa kwenye party hivi na hii ni kwenye B Club Kampala huko, unaona bwana, B Club Kampala huko. Kwa hiyo hapa naona wanasema kwamba pop up chill with the big boys Kampala huko. Hii inaitwa Goya Meno. Goya Meno. Peep up chill with the big boys. So Zari Boss Lady pia ni moja kati ya watu ambao wamepewa mwaliko kwenda kwenye hiyo part ya chill with big boys kwenye B Club Kampala. Kwa ndio maana hapa location inasoma Kampala. Zari Boss Lady amekuja hapa na kusema kwamba anapenda ku pop out, kwenda kwenye sehemu mbalimbali kula bata na nini, lakini anasema kwamba kuwa nyumbani na kutulia, anasema kwamba ni raha sana ambayo anajisikia ndani ya moyo wangu, kwamba bwana anapenda kwenda kwenye mastarehe mbalimbali, kwenda kuburudika, lakini anasema kwamba kutulia nyumbani, kuwa amefika nyumbani amechili home, anasema aga kuna karaha fulani hivi ambako anakapata kiukweli, anashindwa hata kukaelezea. Anashindwa hata kukaelezea. Kwa maana yake Zari Boss Lady inavyoonekana ni anapenda sana nyumbani. Anapenda sana nyumbani. Sasa kwamba every slay queen in Tanzania wants to be like Zari the Boss Lady, kwamba kila slay queen Tanzania anapenda kuwa kama Zari the Boss Lady. Wanaenda kukopa pesa benki wakafanya surgery badala ya kujenga. Anasema kwamba wanamuiga mtu mwenye manyumba yake na magari yake. Jamani, si ni aibu hii? Huyu anajiita Zari Nation Backup. Zari bwana kwa kuchamba aga ni hatari. Zari Nation huyo hatari kweli kweli. So anasema watu wanakopa mapesa benki wanaenda kufanya surgery baada ya kutengeneza miili yao, baada ya kujenga nyumba, kutengeneza maisha yao. Anasema kwamba wanamuiga Zari, mtu mwenye manyumba yake pamoja na magari yake. Zari Nation Backup akaendelea pia kwa kusema kwamba toto la Kiganda lenye nyama zake sio yule mifupa kama maiti. Anasema kwamba haki yule mirija, yule mrija utakufa mdomo wazi. Zari Nation anaendelea kutupa majungu kwenda kwa Mange Kimambi, ambapo tena akaja pia huyu hapa akaja akamwambia kwamba yule wivu umemzidi, anatamani yeye ndo angekuwa Zari Boss Lady, ila ndo hivyo basi tena. Huyu Zari Nation akaendelea pia kwa kusema kwamba guys, we are here for now, as you know, timu mikojo are not sleeping. Anasema karibuni tuendelee na humo. Kwa hii ni Zari Nation backup kwa sababu ile underscore Zari Nation ilipigwa, ile account iliripotiwa, ikawa imeenda kwa sasa hivi ana Zari Nation backup. So anasema guys, we are here for now, as you know, timu mikojo are not sleeping. Huyu akaja pia akasema kwamba wow, you look good Zarina. Anasema you really inspire woman like me bo. Anasema loving you from Kenya. Zari Boss Lady pia huyu akaja akamjibu kwa kumwekea emoji za makopakopa kama yote. So huyu hapa anasema anamuinspire sana. Huyu akaja akasema kwamba my sweetheart Zarina Hassani, I love you, I love you like crazy. I want you, I want you, I want you like crazy. My sweetheart Zarina, I love you, I love you like crazy and I love you so much. Huu unaona sijui ni wimbo. Mwingine akaja akasema kwamba one of dash, let me not even say one of dash, but the most beautiful lady I love. Mwingine akaja akasema kwamba yes you are, anasema kwamba you are so beautiful Zari Boss Lady. Hapa naona watu wanamsifia kweli kweli kwamba Zari ni mtoto mbichi. Huyu hasa kwamba you look like yuko under 18 age. Mwingine akaja akasema kwamba wow, Mama T umependeza.
Mwingine kwamba Zarina Aisha, kwamba Zari wewe ni mzuri sana mama, my queen mwenye nyota yake inayowaka muda wote na sio nyota za bundi kwamba na sio nyota za bundi kikanwa kila kona, lakini anaonyesha kwamba kukanwa kila kona. Sasa anaandika kikanwa. Mwingine akaja akasema kwamba wanasema piga kelele moja kwa mamati yake wewe. Sasa kwamba you always keep me motivated. Anasema kwamba and you are really role model. Anasema kwamba I love you Zari Boss Lady. Mwingine akaja akasema kwamba mamati yake wewe, huyo ni Bruno_kag. Okay, hapa Zari Boss Lady akaja akamjibu hapo kwa kumwambia kwamba Bruno OG. Mwingine akaja akasema kwamba Ugandan sauce. Mwingine akaja akasema kwamba I love you so much beautiful girl. Anasema kwamba much respect for you. Hapa ni mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba did she okay. Mwingine akasema kwamba ile jamani Zari Boss Lady ni mzuri ka. Akasema kwamba you are amazing and you are so beautiful. Mwingine akaja akasema kwamba you are the best in this world. Mwingine akaja akasema Instagram without Zari Boss Lady is boring. My day is done. Zari Boss Lady is a reason why I'm on Instagram. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba Zari Boss Lady anasema kwamba ukitoka Uganda usisahau kupita Tanzania. Okay, Watanzania wakarimu kweli kweli. Kwa sababu kwamba hello Zari the Boss Lady, muonekano mzuri kweli kweli. Hongera sana mpendwa. Mwingine akaja akasema kwamba I love you so much my sister Zari Boss Lady. Nkwagala nyonyo, Kwangala, Nkwagala nyonyo mkwano bulugi for your face. Mwingine akaja akasema nakupenda sana, natamani ni kuone face to face, maana nakupenda sana your life. Anasema kwamba napenda sana your life. Mimi nipo Dar es Salaam ila anatokea Mtukula. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.